Refresh.
And stepping on Refresh leo ya Wasafi TV tupo na Nai. And of course ametuacha na maswali mengi sana this weekend baada ya ile post yake ya Instagram ambayo alipost ua jeusi na kuandika kwamba it's over na vitu vingi, na mahusiano yake ambayo tunayajua yako wazi ni kati yake yeye na Moni Centrozone ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa we have Nai leo, labda utuweke wazi kwanza kuhusiana na lile ua ambalo umepost. Wengi walitafsiri kwamba wewe na Moni mmeachana. So we wanna know what really happened. Kitu gani ambacho kimetokea?
Sitopenda kuongelea sana kwa sababu vitu vingi ni vya ndani, ila tu imefikia time kila mtu inabidi afanye maisha yake, kila mtu inabidi afocus na maisha yake. Mimi bado binti mdogo, nahitaji kufocus na maisha yangu na yeye anahitaji kwa upande wake. Ila tu mimi mwenyewe, mimi kama mimi nimeamua tu ku give up. Sitaki kuzungumzia sana hayo mambo, lakini nimejiweka tu kando, ni focus kwenye biashara zangu, ni focus kwenye maisha yangu na familia yangu inanitegemea, kuona vitu kama hivyo.
Lakini Nai, kiuhalisia wewe na Moni sio mara ya kwanza unajua kuachana, eh? Ishatokea sana, you guys going on and off, mnaachana, mnarudiana. Tutegemea this time itakuwa ni on and off pia au umeamua tu iwe kimoja?
Unajua kwenye mahusiano kukwazana ni kawaida. Sijawahi ku show on Instagram kiivo kama ilivyotokea jana. Kwa hiyo imekuwa hivyo, imekuwa very serious. Vitu tunakoseana, kwa hiyo inafikia tu wakati mtu inabidi, kama mtu bado ana mambo yake ya ujana, inabidi umuache uweze kumove. Yaani mimi na focus kwa sababu labda imekuwa ni kawaida mimi na yeye kugombana, au imekuwa ni kawaida mimi na yeye kukwazana, au yeye kunikwaza mimi. Mimi pia nimewahi kumkwaza, sio kwamba sijawahi kumkwaza, lakini kwangu naona kama inaweza ikawa imekuwa too much zaidi. Kwa hiyo nikaona tu naweza nikaendelea na maisha yangu, nika focus na biashara zangu, na I'm happy, I'm living my best life.
Ila tunafahamu kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, Moni alikuwa mstari wa mbele sana kwenye kukusupport and stuff like that. Now that mmeachana, tutarajie labda na utakuwa ukimsupport pia kwenye kazi zake au ndo mmeachana, yani hata kwenye kazi hamtosapotiana?
Sijawahi kuacha kumsupport, namsupport mara nyingi hivyo, ikitokea tu tunasapotiana tu. Si ni binadamu, sio kwamba sijui, lakini siwezi kuzungumzia sana hilo kwa sababu kila mtu ana maisha yake sasa hivi, unajua. Kwa hiyo ikitokea tutasapotiana, why not?
Kwani kivyovyote unajuta kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu au mwanamuziki? Just be honest.
Kwa yani mahusiano na mtu maarufu na mwanamuziki, yani ni kujiriski tu kwa kweli. Yeah, sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo yani hivyo, hata baadaye huko nikija kuwa na mahusiano sidhani kama naweza nikawa na mtu ambaye anafahamika. Atakuwa tu mtu wa kawaida, mfanya biashara hivyo, lakini sio star.
Na itakuchukua muda gani sasa kuingia kwenye mahusiano mapya kuanzia sasa hivi? Au labda tayari kuna shemeji yetu ambaye hatumjui?
Sitaki kabisa.
Hautaki kabisa.
Sitaki kabisa. Mahusiano mimi ya kazi gani sasa? Ya nini? Ya nini? Yani mahusiano. Nataka mahusiano, nataka nini? Nataka kufa? Haka. Sitamani hata huyo mwanaume kwanza. Yaani kwa maybe baada hata miaka 3 nikae akili yangu ikae sawa ndo nitafikiria. Yaani ukiniambia mambo ya kufikiria mwanaume kwa sasa hivi ni uongo, nitakudanganya. Sihitaji mahusiano wala sitaki hata kuyasikia mpaka pale Mungu nitakapoamua kwamba sasa hivi nahitaji mahusiano, ila kwa sasa hivi bado. Na itanichukua muda sana.
Refresh.